Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana ARISTOTE,
Wale wale wakina Juma Lokole, wakina ARISTOTE.
Ukisikia watu ambao leo wanaweza wakajinyea.
Wana wasiwasi kwamba ukishangaa
Juma Lokole kule kashaomba misamaha mingi.
za kutosha. Kwa ukiona namba ngeni inaingia unasema ni Katanasha nini? Unapigiwa simu namba ngeni inaingia unashangaa huyu atakuwa ni Tanasha huyu? Ngoja nipokee, lakini kwa wasiwasi unapokea, unasikiza kwanza sauti.
Alafu ongei.
Hello, unasikilizia. Hello, ARISTOTE. Huyu ni Tanasha huyo, unakata simu. Nimjibuje? Unaanza kujiuliza, unauliza watu nimjibuje?
Kwa hiyo hawa ni watu ambao kwa kweli siku ya leo wamepagawa.
Wana wasiwasi.
Siku ya leo wamepagawa sana kwa sababu tunafahamu pia ARISTOTE ni mmoja kati ya mtu ambaye alizungumza vitu vingi sana kwa Tanasha.
Kweli.
Alisema kwamba bwana Tanasha ana moyo mbaya sana. Yaani Tanasha unaweza ukaenda kwake akakuchekea, lakini moyoni mwake anakuchukia vibaya. Alafu Tanasha inavyoonekana ni kwamba hata pesa ni mbanizi.
Se. Alikuwa wapi hela?
Yaani ni mbanizi wa pesa. Sio kama Zari the Boss Lady. Ukienda pale ukalia shida, yani ni mwepesi kukuelewa. Lakini Tanasha, ARISTOTE anasema kwamba Tanasha unaweza ukaenda ukalia shida, anakuangalia tu.
Wanakupa hela.
Ana roho mbaya.
Kwa maana yake sasa walikuwa wanataka pesa za nini? Kwa sababu unajua
Ati si shida, ndugu yangu we.
ipo hivi sawa. Unakuta yule mwanamke sawa, labda akapewa hela na Mondi kwamba hizi hapa hela za matumizi, labda akapewa 500,000 hii hapa mwezi huu, hii hapa 500,000 ya matumizi. Halafu anakuja mtu mshikaji, kwa sababu ni mshikaji wake au ni shemeji yako, mshikaji wake na Mondi, anaanza kulilia shida. Inabidi umwambie nenda kwa bosi, nenda kwa Mondi mwenyewe, mimi sina hela. Ah, wewe nipi? Mbona Zari kwa anatupaga bana? Ah, hapana, wewe nenda kwa sababu yule hana mamlaka kuanza kugawa pesa, kwa sababu yule alikuwa aendi shambani, aendi kufanya si biashara nini, alikuwa pale nyumbani, hela aliyokuwa nayo anapewa na Mondi kwamba hii hela ni ya kwa ajili ya matumizi.
Lakini chawa wanajua yule mke wa boss ni boss.
Sasa umepewa hela ya matumizi afu anza kuzigawa. Mwisho wa siku sasa hapo ndo walikuwa nakosea sasa kuna ARISTOTE kwamba ile pesa ni sawa na mimi niende kwa ARISTOTE kwambia shehe, naomba hapo 50,000.
Yaani chawa yeye hajui hilo.
Naomba mimi unajua mimi karibu na nani na mume wako. Unaona ingia tu unampa. Ndio unajua sisi wa Tanzania tulivyo, utafurahi sema huyu mwanamke ana roho nzuri sana huyu, anipe 50,000 bana, yuko fresh. Kumbe ukiacha kumpa unaanza kujenga chuki sasa na watu akina ARISTOTE. Asivi jasho linatiririka.
Asivi jasho linatiririka bwana, kwamba ARISTOTE sasa Tanasha kaja Bongo.
Tunayasovuja haya.
Mnasemaje? Na mlisema na roho mbaya.
Na tulishaongea vibaya mno.
ARISTOTE bwana, kitu kwanza ambacho amekifanya kaposti kwanza hii video kwanza kumtuliza moyo Tanasha. Kumtuliza moyo Tanasha. Mama tulia.
Kwamba mama, kumbuka mimi kipindi tunaenda Kigoma nilikuwa nakusifia vya hatari.
Sana.
Sikiliza.
Bana mama wanaturusha roho kwenye treni. Tunaumizwa roho na sibu unatutesa kwenye treni. Baba na mama mabusu mbalimbali jamani. Kusherehekea miaka 10 ya Diamond Platnumz. Na mke wake Tanasha wanafanya yao. Wanaturusha roho kwenye treni ARISTOTE mtoto kao. Mabusu kama yote ARISTOTE. Ni mwendo wa vikao. Mapenzi moto moto. Miaka 10 ya Diamond Platnumz haijawahi kutokea, itakuja kutokea tena. Haiwezi kutokea. Tanasha itatokea kweli? Itatokea? Haiwezi kutokea. Itatokea. ARISTOTE.
So kama ambavyo umetoka kusikiliza video hapo, ARISTOTE alikuwa anamsifia sana Tanasha. Mabusu mengi mengi. Diamond Platnumz. Unajua zile. So Tanasha akaja hapa ARISTOTE akamtagi Tanasha Donna Oketch.
Kwamba aone.
Alafu na kusema na kunyosha vile vidole vitatu vile kwamba pambe, mambo ni pambe Tanasha.
Yani mbona fresh tu. Hata mbona mimi mbona familia?
Mi mbona Tanasha ni wako?
Kwa maana yake ameamua kuposti kitu ambacho kidogo kitamsababisha Tanasha aseme kweli bana huyu ngoja nikumbuke mbali.
Kumbe alikuwa ananisifia, alikuwa ananipamba pamba hivi na hivi, kwa maana yake sina bifu naye. Watu wanaogopa, utafikiri Tanasha kamekuja kuishi kwa Mondi, kwamba tutacha kwenda kwa Mondi.
Huyu hapa akaja akasema kwamba mbona Tanasha hajachafua Insta, yani kiboko ni Zari the Boss Lady. Huyu kaja kama ajaja vile mwe. Alafu kinatembea vibaya hiki kidada. Zari ndo kiboko ya Mondi.
Jamani.
Kwa kwani Tanasha anatembea vibaya kivipi?
Sijaelewa hapo, si kwenye kutembea vibaya anatembeaje sasa? Walikuwa wanataka aluke luke au?
Hapo sasa.
Mbona mambo mazito sana?
Mtu anamwambia mwenzako eti hiki kidada kinatembea vibaya hiki.
Kimemkosea nini?
Jamani. Sasa baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa zimetiririka replies nyingi sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba sasa jamani, Zari alikuwa anaposti kila sehemu, kwa Mbeya wanapata cha kuongea. Huyu aposti, wataongea nini zaidi ya kuposti TBT? Anasema huyu dada hapendi kiki. Anasema kwamba hapa kama mimi Mbeya najiuliza nitalala kalala wapi? Lakini Zari tulijua alilala wapi, aliamkia wapi, aliamka saa ngapi na mchana walikula nini?
Nini?
Ile kweli eti?
Ya kwamba yeye hata kina Aristotle anakosa kitu cha kupost kwa sababu hakuna kitu kipya. Hawajaona, hakuna picha ambayo tumeshaziona, hakuna video ambayo imeonekana yuko na Tanasha, Mondi, kwa hiyo inabidi wachukue za zamani. Kwa sababu afu yeye sio mtu wa makamera. Kama Zari ilivyokuja watu wakawa wanajua kwamba leo Zari amekula nini, amepika chapati asubuhi ile tukaona kina Dangote, mara wakina Dangote tunaona wanaenda kununua makuku wale, si akasema wanaenda kununua leo mambo masuala ya kuku hapa atakuwa wanahusika. Kwa hiyo maana yake Tanasha hatumuoni.
Tanasha hatumuoni akifanya hivyo. Huyu mwingine anasema kwamba kabisa hana nyota wala nini, mziki imedoda Kenya, amekimbilia Tanzania. Eti muziki imedoda Kenya. Kwa sababu kwamba we, kwani waandishi wa Wasafi hawakujua kama anakuja au Mama Dangote au Diamond? Msimtetee nyie. Kwanza si alisemaga Mondi hamhudumii huyu mtoto, imekuwaje tena akamleta Tanzania? Bwana jamaa alishakilia.
Mambo yashakaa sawa yote hayo.
Sasa kwamba alafu Zari alipokuja kalibwatuka eti kenyewe hakawezi fanya hivyo. Na shangaa kamekuja. Kwa sababu kwamba wewe Tanasha ndio mwanamke mzuri, amekuja vizuri, mbona unamwongea vibaya? Kwa sababu kwamba aliyemaliza maneno kati ya Zari na Tanasha ni nani? Anasema BBC Swahili alipita mai wangu. Kwa sababu kwamba Zari namba nyingine bwana, huyu mama ana kwamba anasema kwamba mama huyu anauza vocha, anawatia hasara tu. Hawauzi vocha, hana nyota yoyote.
Kwamba wauza vocha wamenunua vocha kwa ajili ya mabando. Kwa maana yake anatia hasara kwa sababu
Sasa kwamba mama huyu anawauza vocha au anamaanisha kwamba wauza vocha anawatia hasara.
wauza vocha anatia hasara kwa sababu kuna mtu anaenda kununua vocha kwa ajili ya kufuatilia story yake.
Sasa kwamba ulitaka afanyeje? Haja kubwa ama ndogo? Anza wewe kuchafua hali ya hewa tuone. Ulitaka afanyeje?
Kwamba kati ya yeye na wewe mkipangana sasa.
Haja kubwa ama
Au si ndio Zari anasema kwamba hivi, yani uone niongea mimi watu tukiweka sehemu moja, kufanya atakuwa mfanyakazi wangu.
Kwa sasa kwamba na namba ngapi kwa mfano, ama anaishi mbinguni? Acheni kusujudia mtu nyie, jiaminini wenyewe kama wewe. Jamini kwamba jiamini wewe kama wewe. Unaongeza kwamba huyu ndio anayejielewa, sio kama yule Mswahili alafu anajifanya wa juu kumbe wabuza tu. Anasema sio kila kitu chako weke wazi bwana. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitopita nola, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.